Haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe na kukaribisha katika matangazo ya leo kupata habari mbalimbali kutoka maeneo mengine ulimwenguni, na hizi ni habari tulizokuandalia hivi leo. Mahakama ya Sheria ya Kimataifa imetoa uamuzi unaopendelea zaidi Somalia kuhusu mpaka wa baharini katika mzozo wake na Kenya. Rais Kenyatta wa Kenya aendelea na ziara yake ya siku mbili Marekani. Usikilizaji wa kesi ya awali ya kiongozi anayedaiwa kuwa muasi Mahamat Said Kani umeanza leo katika mahakama ya kimataifa ya ICC. Na mahakama ya sheria ya kimataifa ya Umoja wa Mataifa ICJ imetoa uamuzi ambao kwa kiwango kikubwa unaunga mkono madai ya Somalia katika kesi yake na Kenya kwenye eneo la Bahari ya Hindi linalozusha mvutano kati ya nchi hizo mbili. Mahakama hiyo imechora mstari mpya ikigawa katikati sehemu yenye ugomvi licha ya kwamba haina uwezo wa kutekeleza maamuzi yake. Jopo la majaji 14 wa mahakama ya Umoja wa Mataifa ICJ katika kikao chake mjini Hague, Uholanzi hii leo limesema kwamba Kenya haijatoa ushahidi wa kutosha kwamba Somalia ilikuwa imefikia makubaliano ya namna mpaka wa sasa ulivyochorwa. Katika uamuzi wake, mahakama hiyo imegawa katikati sehemu inayozozaniwa na hivyo Kenya kupoteza sehemu ya eneo hilo lenye ukubwa wa kilomita 100,000 mraba. Uamuzi wa mahakama kwa kiasi kikubwa umeonekana kufurahisha Somalia katika kesi ambayo inaonekana kuvuruga uhusiano wa kidiplomasia kati ya majirani hao wawili. Sehemu yenye mzozo inaaminika kuwa na utajiri mkubwa wa mafuta na gesi. Hivi sasa haifahamiki nini kinachotokea hasa baada ya Kenya kusema wiki iliyopita kwamba haitatambua uamuzi utakaotolewa na mahakama hiyo. Tukitupia jicho taarifa nyingine ni kwamba Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta leo anakuwa mwenyeji wa mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambao utajadili utofauti, ujenzi wa serikali na amani kabla ya kushiriki katika mjadala wa viongozi wa kimataifa wa taasisi ya amani juu ya ripoti ya ajenda ya katibu mkuu wa UN. Jumatatu, Kenyatta alisimamia mkutano wa pande mbili na katibu mkuu wa UN Antonio Guterres katika makao makuu mjini New York. Rais huyo wa Kenya yuko hapa nchini Marekani kwa ziara ya siku mbili. Alijadiliana kuhusu masuala mbalimbali ya muhimu ya kidunia ikiwemo usalama na masuala ya kibinadamu ya Haiti na mkoa wa Tigray wa Ethiopia pamoja na maandalizi ya mkutano ujao wa mabadiliko ya hali ya hewa huko Glasgow, Scotland. Kuhusu Ethiopia, Kenyatta na Guterres wamekubaliana kuendelea kujihusisha na serikali ya nchi hiyo na wengine wanaohusika katika mzozo wa ndani wakitafuta suluhu ya kumaliza mzozo kwenye eneo hilo. Kuhusu hali ya kisiasa na kibinadamu huko Haiti, viongozi hao wawili wamekubaliana kuendelea na kushawishi jumuiya ya kimataifa kusimama kwa pamoja na taifa hilo lenye mzozo wa Caribbean wakati likijadili kuondoka katika mzozo wa sasa. Na katika habari nyingine ni kwamba usikilizaji muhimu wa awali wa kesi ulianza leo Jumanne katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu kwa kiongozi anayedaiwa kuwa mwasi wa Jamhuri ya Africa ya Kati Mahamat Said Abdel Kani, huku mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama hiyo akiwataka majaji kuthibitisha ushahidi dhidi ya mshukiwa huyo kwamba una nguvu ya kutosha kumshitaki kwamba mashtaka ya uhalifu dhidi ya ubinadamu na uhalifu wa kivita. Mahamat Said Abdel Kani ambaye anatuhumiwa kuwa kiongozi katika kundi la waasi la Seleka alitiwa mbaroni na kukabidhiwa kwa mahakama hiyo mwezi Januari kufuatia hati ya kukamatwa ambapo ICC ilitoa miaka miwili iliyopita ikidai alihusika katika uhalifu uliofanywa katika mji mkuu Bangui mwaka 2013. Anakabiliwa na mashtaka 14 yanayohusiana na kuwekwa kizuizini na kutendewa vibaya kwa wafungwa katika maeneo mawili yaliyokuwa yakiwashikilia huko Bangui mnamo mwaka 2013. Hakutakiwa kujibu lolote katika kesi. Katika usikilizaji wa leo wa jana Jumatatu, jiji hilo lilitumbukia kwenye mzozo mkali mwaka 2013 kati ya waasi walio wengi wa Kiislamu ambao walimuondoa mamlakani rais wakati huo Francois Bozize na wanamgambo wa Kikristo walioitwa Anti-Balaka. Vurugu hizo zinawaacha maelfu wamekufa na wengine wakikimbia makazi yao. Makamanda wawili wanaodaiwa kuwa na kundi la Anti-Balaka, Alfred Yekatom na Patrice Edouard Ngaïssona tayari wana kesi katika mahakama ya ulimwengu. Saidi ndiye mshukiwa wa kwanza kukamatwa kutoka upande wa Seleka kwenye mzozo huo. Saidi mwenye umri wa miaka 51 anashtakiwa kwa uhalifu ikiwa ni pamoja na mateso na kupotea kwa watu. Alionekana mahakamani Jumanne akiwa amevaa suti na barakoa na kusikiliza tafsiri. Tukitokea hapo katika matangazo haya Duniani Leo, tuangalie habari nyingine ambapo maafisa wa Umoja wa Mataifa wameonya kwamba mzozo wa wahamiaji wa Haiti hauna dalili ya kumalizika hivi karibuni, wakati maelfu ya wahamiaji kutoka Amerika Kusini wakiwa wamekwama safarini kupitia Panama hadi Mexico. Maafisa wa Marekani wamewakamata na kuwarejesha makwao maelfu ya wahamiaji kutoka Haiti waliokuwa wanajaribu kuvuka mpaka na kuingia Marekani. Nampisha BMJ Muridhi kutuarifu zaidi.
Wahamiaji kadhaa kutoka Haiti walijaribu kuvuka mpaka na kuingia Marekani Septemba 23 baada ya kukaa katika kambi ya Rio Bravo nchini Mexico kwa siku kadhaa. Giza na maji baridi viliwatia msongo wote, wazazi na watoto, lakini sio kila mtu alitaka kuondoka kwenye kambi ya upande wa Mexico.
Hali ni ngumu sana. Akina mama hawana maziwa ya kuwapa watoto. Akina mama wanaonyonyesha hawana maziwa. Hakuna mahala pa kujistiri. Jua ni kali sana.
Maafisa wa uhamiaji waliwafuatilia wahamiaji kwa namna zote, wakipiga doria kwa usafiri wa ndege, majini na barabarani ili kuwazuia kuvuka mpaka. Wahamiaji hao, wengi wao kutoka Haiti, walitafakari iwapo wangesalia Ciudad Acuna, mji mdogo kaskazini mwa Mexico, au wavuke mto Del Rio, jimbo la Texas, na kuingia Marekani ambapo wangekamatwa na kurejeshwa Haiti. Mazingira magumu katika pande zote mbili za mpaka yalitoa ujumbe kwamba hakuna nchi inataka wahamiaji kukanyaga ardhi yake.
O sea, no queremos que México sea un
Hatutaki Mexico kuwa kambi ya wakimbizi.
Mexico ndio nchi yenye idadi kubwa zaidi ya wakimbizi duniani baada ya India. Karibu raia wa Mexico milioni 11 na laki 7 wanaishi nje ya nchi yao. Serikali ya Mexico imejaribu kujionyesha kwenye vyombo vya habari kama nchi inayojali maslahi ya wakimbizi. Hivi karibuni iliwakaribisha baadhi ya raia wa Afghanistan waliotoroka makwao, lakini takwimu zinaonyesha vinginevyo. Wakosoaji wanasema kwamba idadi ya wakimbizi wanaopelekwa Mexico ni ndogo mno ikilinganishwa na ukubwa wa nchi hiyo. Elba Correa aliwahi kufanya kazi kama mkurugenzi wa kituo cha utafiti kuhusu wahamiaji katika chuo cha Marekani mjini Ibero, Mexico.
Problema que hemos estado viendo,
Shida tunayoona kwa mfano ni kwamba watu hawaruhusiwi kuomba kibali cha kuwa wahamiaji. Haya yanafanyika katika viwanja vya ndege na katika vituo vya mpakani.
Mkuu wa tume ya wahamiaji ya serikali ya Mexico anakadiria kwamba idadi ya wahamiaji wanaomba hifadhi mwaka huu imefikia 120,000 kutoka 70,000 mwaka wa 2020. Timu hiyo imefungua afisi katika sehemu nyingine ikiwemo Veracruz katika guba ya Mexico, ambapo idadi kubwa ya wahamiaji kutoka Haiti wanakusanyika kuomba hifadhi.
Mucho tanta Tapachula, entonces.
Kuna wahamiaji wengi Tapachula, na hivyo mfumo wa uhamiaji umekumbwa na matatizo mengi sana. Maombi yao ya hifadhi nayo yanachukua muda, hawafanyi kazi na wanastahili kulipia gharama ya malazi na chakula. Hali inakuwa ngumu sana.
Amerika ya Kusini imeshuhudia idadi kubwa mno ya wahamiaji kutoka Haiti kutokana na janga la virusi vya korona, hali ngumu ya kiuchumi na machafuko na majanga ya asilia. Kambi za wakimbizi katika miji ya Ciudad Acuna na Del Rio zimeharibika, lakini idadi ya wakimbizi inaendelea kuongezeka.
Shukran sana BMJ Muridhi kwa taarifa hiyo. Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo, na hivi sasa tuelekee huko Nigeria ambako kundi la wanawake na watoto 15 wa Nigeria wamesafiri katikati ya msitu kwa siku 6 wakijaribu kutoroka wanamgambo wa Kiislamu wenye msimamo mkali waliowateka kutoka kwenye makanisa yao kaskazini mashariki, gavana wa serikali amesema. Eneo la kaskazini mashariki mwa Nigeria limekabiliwa na ghasia za waasi wanamgambo wenye msimamo mkali kwa zaidi ya mwongo mmoja sasa na makundi ya silaha, ambapo inakadiriwa kwamba watu takriban 300,000 wameuawa na maelfu kutekwa nyara, wengine wakishikiliwa mateka kwa miaka kwenye makambi yaliyoko mbali. Wanawake wengine waliotoroka au kuokolewa Walidai kulazimishwa kuolewa na watekaji na kuzaa nao watoto, miongoni mwa unyanyasaji mwingine waliotendewa. Hata hivyo, gavana wa eneo hilo ameendelea kusema kwamba kutoka jimbo la Borno amesema wanawake hao 6 na watoto wao 9 walishikiliwa na wanamgambo wa kundi la Islamic State ukanda wa Africa Magharibi kwenye msitu huko Buni Yadi, eneo la jimbo la Yobe, hadi pale walipotoroka na kutembea kwa siku 6 kwenye mji wa Damboa katika eneo jirani na Borno. Unaendelea kuangalia matangazo haya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na hivi sasa basi niachilie wakati kupata habari mbalimbali za kiulimwengu zinazoendelea kwingineko ulimwenguni.
Shirika la Fedha Duniani IMF limeeleza kuwa na imani ya kutosha na mkurugenzi wake baada ya kutokea madai kwamba wafanyikazi wa Benki ya Dunia walishinikizwa kubadilisha nafasi ya China kibiashara kwa lengo la kutoikasirisha Beijing. Wanachama 24 wa bodi ya utendaji ya IMF wamesema kwamba uchunguzi wake umebaini kwamba mkurugenzi wake Kristalina Georgieva hakuhusika katika madai hayo wakati alipokuwa afisa wa ngazi ya juu wa Benki ya Dunia. Bodi ya utendaji ya IMF imesema kwamba uchunguzi kuhusu madai hayo yanayohusisha maafisa wa Benki ya Dunia unaendelea na kwamba Marekani, ambayo ni mumiliki mkubwa wa hisa za IMF, imesema kwamba inapanga kufuatilia kwa karibu sana uchunguzi zaidi kuhusu madai hayo. Georgieva amekanusha kuhusika kwa namna yoyote katika madai yaliyotolewa kwenye ripoti kwamba aliwashinikiza wafanyakazi wa Benki ya Dunia kubadilisha ripoti kuhusiana na nafasi ya kibiashara ya China na mataifa mengine duniani. Afisa wa ngazi ya juu wa kampuni ya Samsung Lee Jae-yong amefunguliwa mashtaka ya matumizi mabaya ya dawa za kupunguza maumivu, ikiwa ni mashtaka mapya kumkabili tajiri huyo mkubwa. Lee ambaye ni makamu mwenyekiti wa kampuni ya Samsung ambayo ndiyo kampuni kubwa zaidi kwa utengenezaji wa simu kote duniani, anashikilia nafasi ya 297 kwenye orodha ya watu tajiri zaidi duniani. Anashutumiwa kwa kutumia dawa za kupunguza maumivu aina ya Propofol mara kadhaa katika kliniki ya kufanyia upasuaji wa sura mjini Seoul kati ya mwaka 2017 na 2018. Dawa hiyo kwa kawaida hutumiwa kwa ajili ya kuondoa maumivu wakati wa upasuaji, lakini hutumiwa mara kadhaa kama dawa ya kulevya na ni hatari ikitumiwa kwa kiwango kikubwa. Ni dawa iliyotajwa katika kifo cha nguli wa muziki Michael Jackson mwaka 2019. Utumiaji wake kwa mtu binafsi ni kosa dogo la kisheria nchini Korea Kusini. Zaidi ya wakazi 3,000 wa kisiwa cha La Palma wameruhusiwa kuondoka makwao hii leo baada ya maafisa kutangaza kumalizika kwa amri ya kutotoka nyumbani kwao iliyokuwa imewekwa kutokana na ukungu mzito wa moshi kutoka kwa mlima Volcano. Lava kutoka mlima Volcano Vieja iliharibu kiwanda cha saruji jana Jumatatu na kusababisha hewa kuchafuka kwa moshi mzito mweusi na hivyo kulazimu maafisa kutangaza amri ya kila mkazi wa sehemu hiyo kusalia nyumbani kwake katika mji wa El Paso na Los Llanos kwa sababu za kiafya. Maafisa wametangaza kwamba ubora wa hewa umeimarika na sasa wakazi wa miji hiyo takriban watu 3,500 wanaweza kuendelea na shughuli zao za kawaida. Na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametangaza mpango wa maendeleo ya Ufaransa ifikapo mwaka 2030 ambapo nchi hiyo itawekeza dola bilioni 34.7 katika utafiti na uvumbuzi katika sekta ya viwanda. Ufaransa inapanga kuwekeza dola bilioni 35 katika ukuaji wa viwanda vya kutengeneza hewa ya hydrogen na vinu vidogo vya nguvu za nyuklia ifikapo mwaka 2030. Macron amekuwa akizungumza miezi 6 kabla ya kufanyika uchaguzi mkuu nchini humo. Amesema kwamba mpango wake unalenga kupunguza hewa ya carbon kutoka viwandani na kuhakikisha kwamba viwanda muhimu vinafunguliwa kwa ajili ya uzalishaji mkubwa wa kawi, magari yanayotumiwa nguvu za umeme na vinginevyo.
Barabara kabisa. Asante Kenneth Bwire kwa taarifa hizo za kiulimwengu. Lakini ikiwa ndio kwanza tumejiunga nasi katika matangazo haya ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, habari ambazo pengine tayari tumekwisha kutangazia ni miongoni mwa Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya yuko Marekani kwa ziara ya kikazi ya siku 2. Lakini wakati huo huo, mahakama ya ICJ imetoa uamuzi kuhusu mzozo wa mpakani wa baharini Kati ya Kenya na Somalia. Usiondoke kando ya televisheni yako, tutarejea baada ya muda mfupi, bado tunayo mengi ya kukuarifu.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua, Washington Bureau na Sunday Shomari.
Barabara kabisa. Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Katika sehemu hii ya pili tutakuwa pia na taarifa za afya, lakini tuangalie habari inayoeleza kwamba mamia ya wafuasi wa kiongozi wa kidini wa Shia Muqtada al-Sadr wamesherehekea usiku wa Jumatatu huko Baghdad uchaguzi wa kwanza wa bunge ambapo al-Sadr alikuwa anaongoza. Kundi la watu lilisherehekea katika eneo maarufu la Tahrir Square ambalo linajulikana zaidi kwa maandamano. Walicheza wakiwa wameshikilia bendera za Iraq na mabango yanayomuonyesha al-Sadr.
Leo tunawapongeza watu wa Iraq kwa ushindi wa mageuzi unaokadiriwa kwa kiongozi Muqtada al-Sadr. Leo tunajisikia kama Iraq imekombolewa. Hatujawahi kuwa na hisia hizi tangu mwaka 2003. Leo Iraq imekombolewa kweli kutoka kwenye rushwa.
Uchaguzi wa bunge yanaonyesha kwamba kiongozi huyo maarufu wa Kishia Muqtada al-Sadr anashikilia viti vingi katika bunge, akiongoza katika baadhi ya majimbo 18 ya Iraq ikiwemo mji mkuu wa Baghdad. Na tukitokea hapo tuelekee Africa Kusini. Siku 100 baada ya Africa Kusini kutikiswa na ghasia mbaya sana tangu kumalizika kwa enzi za ubaguzi, wizi kufanyika kwenye biashara mbalimbali, wananchi wanasema bado serikali haijatoa msaada kwa wafanyabiashara kurejea kwenye hali ya kawaida. Huku uchaguzi wa serikali za mitaa nao ukikaribia, wasiwasi juu ya kasi ndogo ya kukisafisha chama tawala cha African Congress ANC ndio kitaangaliwa kuwa ni mtihani mkubwa kwa chama hicho. Wamiliki wa biashara katika eneo la maduka mjini Soweto wakiwa hawana cha kufanya pale watu waliofanya wizi waliingilia na kuvuruga maisha yao wakati wa maandamano ya nchi nzima mwezi Julai. Miezi mitatu baadaye, majengo bado ni magofu tu na kile ambacho kilibaki baada ya kuharibiwa. Wakati serikali ya Africa Kusini inaahidi msaada wa dola milioni 93.3 kujenga tena, wamiliki wa biashara mjini Soweto wanasema hawajaona fedha zozote au hata vibali vya kuruhusu ujenzi ili waweze kuondoka na kile kilichowakumba. Mshoni Amando Simbini anasema wanasiasa walitoa ahadi lakini hakuna kilichofanyika. Ahadi zilikuwa nyingi lakini hazijatimizwa. Sio wafanyabiashara tu waliokumbwa na changamoto hizi zilizosababishwa na ghasia, ameongeza kusema. Na mwaka 2020 taasisi ya Mastercard ikishirikiana na USIU Africa walizindua programu ya taasisi ya Mastercard kwa ajili ya wanafunzi katika USIU Africa. Programu iko wazi kwa wakimbizi kutoka nchi mbalimbali kote duniani. Hadija Riami ana ripoti kamili.
Msomi wa Sudan Raba Hakim hatimaye ametimiza ndoto yake ya siku nyingi ya kuingia chuo kikuu, shukran kwa Mastercard Foundation. Msichana Raba Hakim mwenye umri wa miaka 22 alikulia kwenye kambi ya wakimbizi huko Tongo nchini Ethiopia na siku zote alikuwa na ndoto ya kwenda chuo kikuu.
بالذات المحل نحن قاعدين بنات كتير ما قاعدين برضو
Inakotokea msichana hapatiwi elimu kama mtoto wa kiume. Kama msichana unapokwenda shule, mtizamo wako unahama na kufikiria kazi za nyumbani ukirejea kutoka shule.
Aliwasili mjini Nairobi nchini Kenya Septemba mwaka 2021 kusoma shahada ya saikolojia katika chuo kikuu cha kimataifa cha Marekani Africa.
أنا اخترت.
Nilichagua mwelekeo huu kwa sababu nilifanya kazi na wanawake na wasichana huko nyumbani. Nilishuhudia changamoto walizokuwa wanakabiliana nazo na ndiyo maana niliamua kusoma saikolojia.
Programu ya msaada wa masomo kupitia Mastercard Foundation iko wazi kwa wakimbizi katika nchi mbalimbali kote duniani, ikiwa pamoja na Ethiopia ambako wakimbizi vijana wanawake kama Raba na wanafunzi kutoka jamii za wenyeji ambao wana hamasa kubwa na kutarajiwa kuleta mabadiliko wakiwa na nia ya dhati ya kuboresha jamii zao wanaweza kutuma maombi.
My call out there is to people who are willing.
Wito wangu kwa watu ambao wako tayari kuingia na kuwasaidia vijana hawa wadogo kuja na kwa njia yoyote ile ili kuwasaidia wawe na uwezo wa kunufaika na fursa ya elimu iliyopita kwa mtu yoyote mwingine.
Kwa mujibu wa ripoti ya mwaka huu kuhusu elimu ya UNHCR, ni 5% tu ya wakimbizi wamepata fursa ya elimu ya juu ulimwenguni na idadi ni chini zaidi kwa wakimbizi wasichana. UNHCR inalenga kuongeza idadi hii kwa kiasi cha 15% ifikapo mwaka 2030. Khadija Riami, VOA, Washington.
Ni siku ya Jumanne, mpenzi mtazamaji, na tunayo makala ya afya, na hivi leo basi tunakuarifu kwamba baada ya shirika la afya duniani kutangaza kuidhinisha chanjo ya malaria ya RTSS, habari hiyo imepokelewa vyema nchini Tanzania, huku wataalamu wa afya wakitaka elimu ya uelewa dhidi ya chanjo hiyo kuanza mapema kwa wananchi. Mwanahabari wetu Idi Uwesu anatuarifu kutoka Dar es Salaam, Tanzania.
Ni habari njema iliyosubiriwa kwa hamu na makundi mbalimbali likiwemo la wataalamu wa afya. Kwa mujibu wa mkuu wa kitengo cha utafiti wa chanjo ya malaria katika kituo cha afya Ifakara kilichopo Bagamoyo, Dr. Ali Olutu, chanjo ya RTSS ambayo Tanzania ilikuwa miongoni mwa nchi sita zilizoshiriki katika baadhi ya hatua za ugunduzi wake, ni silaha nyingine kuelekea kuutokomeza kabisa ugonjwa wa malaria.
Ilikuwa kuangalia usalama wa chanjo, lakini pia kuangalia kama hii chanjo inaweza ikatolewa katika utaratibu wa chanjo hizi zingine bila kuathiri ufanisi wa zile chanjo zingine ambazo wanapata watoto. Lakini pia tuliangalia uwezo wa vichochezi ambavyo vinatumika na hii chanjo kutengeneza kinga, na tukaweza pia kutoa takwimu zilizopelekea aina mojawapo ya kichochezi kutumika pamoja na hii chanjo. Vile vile tulishiriki katika hatua ya tatu, ambayo hii ndio hatua muhimu sana katika tafiti za chanjo, kwa sababu ndio inatoa takwimu zinazotumika kusajili chanjo kabla haijaanza kutumika katika matumizi ya kawaida.
Hata hivyo, chanjo hii imeidhinishwa wakati huu chanjo ya korona ikiendelea kutolewa, lakini ikikumbana na changamoto ya baadhi ya watu kuikataa. Elisha Osati ni daktari na miongoni mwa wataalamu wa afya walio mstari wa mbele kutoa elimu juu ya chanjo ya korona. Anasema ni vyema elimu juu ya chanjo hii mpya ya malaria ikaanza mapema ili kuepusha changamoto inayoonekana katika utoaji wa chanjo ya COVID-19.
Kwenye swala la COVID nafikiri ni inawezekana hatukujiandaa vizuri tangu mwanzo wa kuweza kupeleka elimu. Kama sasa hivi serikali imetumia nguvu nyingi sana kupeleka elimu kwenye mikoa na kwenye wilaya, na nafikiri sasa kitu kama malaria sasa ni cha msingi sana sasa kuweza kuelezea wananchi chanjo ilivyopatikana na inaweza kutusaidia namna gani. Kwa hiyo cha msingi sana kuelimisha watu, yaani kuelimisha watu wanapokuja hospitali, kwenye vyombo vya habari, kuweza kuelewesha, nafikiri watu wataelewa.
Wakati ikisubiriwa kujua ni lini na kwa utaratibu upi chanjo hii ya kwanza ya malaria itaanza kutolewa, baadhi ya wakazi jijini Dar es Salaam wanaeleza namna taarifa za kuidhinishwa kwa chanjo ya RTSS walivyozipokea.
Ni ugonjwa ambao unatusumbua sana haswa Africa, na tuko nao muda mrefu zaidi ya miaka 100. Kwa hiyo naona sasa muda umefika wa kuweza tuweze kukabiliana nao kwa hatua ya mbele zaidi.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kimechukua wakati, kimechukua muda. Kama Tanzania tumehusishwa. Kwa hiyo kama watu wetu walikuwepo, wanajua mazingira yetu, wanajua watu wetu. Kwa hiyo naamini kabisa ni chanjo ambayo itatufaa, itatusaidia kupunguza vifo hivi. Kwa hivyo badala ya kuishi kwenye hofu, wazazi sasa tutafocus kwenye utafutaji wa maisha kwa ajili ya mustakabali na maendeleo ya watoto wetu na taifa kwa ujumla.
Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, mapendekezo ya chanjo ya RTSS yanatokana na matokeo kutoka kwa programu inayoendelea ya majaribio ya chanjo hiyo nchini Ghana, Kenya na Malawi, ambayo imefikia zaidi ya watoto 800,000 tangu mwaka 2019. Malaria bado ni sababu kuu ya vifo vya watoto katika eneo la kusini mwa jangwa la Sahara barani Africa, ambapo zaidi ya watoto 260,000 wa Kiafrika walio chini ya umri wa miaka 5 wanakufa kutokana na malaria kila mwaka. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika, Dar es Salaam.
Naam, na katika kona ya michezo tunaye mwanaspoti wetu Sunday Shomari kutuarifu yanayojiri kwa ufupi. Hebu tumpishe tusikie yapi ya kutuambia.
Naam, na katika kona ya michezo, pongezi zinaendelea kumiminika kwa wanariadha wa Kenya Benson Kipruto na Diana Kipyogei baada ya kushinda mbio za Boston Marathon hapo jana. Mashindano hayo ya riadha yalirejea tena baada ya kutokuwepo kwa takriban miezi 30 yakiwa na idadi ndogo ya washiriki, huku kukiwa na hisia za kutokaribiana. Boston Marathon mwaka huu imefanyika katika kipindi hiki cha majira ya fall kwa mara ya kwanza katika historia yake ya miaka 125. Kipruto alishinda katika mbio hizo katika muda wa saa 2 dakika 9 na sekunde 51. Naye Diana kwa upande wa wanawake aliongoza tangu mwanzo mpaka hatua za mwisho na kushinda mbio hizo katika muda wa saa 2 dakika 24 na sekunde 45. Ni mara ya 8 kwa Wakenya kushinda katika mbio hizo tangu mwaka 2000. Na kwingineko, mechi za kutafuta tiketi ya kucheza kombe la dunia zinaendelea tena hivi leo, ambapo usiku huu Kongo wanaingia dimbani kupambana na Togo, nao Niger wakiwa wenyeji wa Algeria, huku wana Bafana Bafana Afrika Kusini wakiwakaribisha vijana kutoka Addis Ababa, Ethiopia. Baadaye usiku huu Guinea itapambana na Morocco. Hapo jana Cameroon walididimiza Msumbiji kwa goli 1-0, wakati Misri mafarao waliotundika Libya kwa bao 3-0, huku Ivory Coast ikijishindia magoli 2-1 la Malawi. Na kocha wa timu ya Las Vegas Raiders inayoshiriki ligi ya NFL National Football League hapa Marekani, Jon Gruden amejiuzulu baada ya kupatikana kwa barua pepe za kibaguzi ambazo alizituma kabla ya kuajiriwa na timu hiyo mwaka 2018. Gruden alijiuzulu siku ya Jumatatu usiku akisema hataki kuendelea kuwaletea matatizo Las Vegas Raiders. Hatua hii inakuja baada ya gazeti la New York Times kuripoti kuwa Gruden alitumia lugha ya kibaguzi na isiyo sahihi akimlenga kamishna wa NFL Roger Goodell na wengine kwenye ligi ya NFL. Anajiuzulu akiwa katika msimu wake wa 4 baada ya kusaini mkataba wa miaka 10 wa dola milioni 100 mwaka 2018. Ni hayo tu kutoka kona ya michezo kwa leo. Jina langu ni Sunday Shomari.
Shukran Sunday Shomari kwa taarifa hizo za michezo ambazo ama kwa hakika ndio zinakamilisha matangazo ya Duniani Leo siku ya leo kutoka hapa VOA Swahili, Washington DC. Unaweza kuendelea kufuatilia vipindi vyetu vingine kupitia mtandao wetu wa VOA Swahili, ambapo kule utajionea mengine ikiwemo kipindi cha Washington Bureau, Maisha na Afya na hata burudani. Basi kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo, naitwa Mary Mgawe na kusihi sana, kesho nayo ni siku, tukutane tena katika matangazo mengine ambapo bila shaka BMJ Muriithi yuko tayari kabisa akipekua pekua kuangalia yale yanayojiri katika masuala ya teknolojia na biashara, ili kuja hapa kutupasha siku ya kesho kwamba ni yapi basi yanayoendelea katika ulimwengu wa teknolojia. Tuonane kesho, usiku mwema.